Wengi tumeisubiri kauli ya Nandy kuhusiana na mtoto ambaye anatajwa kuwa ni wa Bilinass pamoja na Hamisa Mobetto baada ya Diamond Platnumz kutajwa kwamba si baba wa mtoto huyo, na yeye mwenyewe pia kuonekana akikazia zaidi baada ya kuonekana kutoridhishwa na majibu ya DNA ambayo yalifanywa hapa Dar es Salaam Hospital, na baadaye Diamond Platnumz kutaka majibu hayo yakarudiwe nchi za nje huko taifa lingine, ambapo alitaka DNA irudiwe na Hamisa akagoma. Sasa wengi tulikuwa tunasubiri pia kuona jibu la Nandy kuhusiana na Bilinass kutajwa kwamba ana mtoto mwingine nje tofauti na mtoto ambaye yeye na Nengatronics wamempata. Bana, hili ndio jibu la Nandy. Watu wazima wameelewa kwamba Nandy hakubali na anaamini kwamba Bilinass ana mtoto mmoja. In short, Nandy pia hayuko tayari kusikia kwamba eti Bilinass ana mtoto mwingine nje. Unafikiri kuna kitu gani ambacho kinaendelea hapa katikati? Nisikilize kwa makini, then nimekujuza kwamba watu wazima mnanielewa. Ikiwa jana ilikuwa ni siku ambayo Bilinass amezaliwa, Nandy ametumia ukurasa wake wa Instagram kuelezea machache kati ya mengi ambayo anafurahia kwenye maisha yake. Moja kati ya hayo ni kuamini Bilinass ana mtoto mmoja. Nandy anasema, namnukuu, mume wangu happy 30 years old, sijui nikueleze, anasema sijui nikuelezeje, but umebeba maana halisi ya mwanamke wangu. Lakini pia ameendelea kusema licha ya kuwa mume wangu mume bora, wewe ni mwanangu sana, my G for life. Asante kwa kuwa tabasamu langu la kila siku, asante kwa kunifundisha upendo wa dhati na maana halisi ya mapenzi. Hii siku ni ya kipekee, sio sababu umezaliwa, hapana, ni sababu ni siku yako ya kuzaliwa ya kwanza kwenye maisha yetu, ukiwa kwenye ndoa, ukiwa mume wangu. Wow. Bana, ujumbe unaendelea, nisikilize tu kwa makini na mimi niendelee kumnukuu pia Nandy Nandela. Ameendelea pia kusema hivi, na ukiwa na baraka ya mtoto wako wa kipekee, hii kwetu ni baraka ya mtoto wako wa kipekee. Anasema hii kwetu ni baraka ya mtoto wako, hii kwetu ni baraka. Lakini pia ameendelea kusema najiona nimekamilika na sio mwenye changamoto yoyote, nikiwaona machoni mwangu. Mungu atulinde kama leo tulivyofungua siku yako tukiwa watatu tu, basi na mwakani tuwe kama tulivyo. Utakuwa unanielewa sijui pia kwenye hili. Nimetamani tu nisome ujumbe wote ili kuna kama ni mtu mzima kidogo na mwerevu, kuna point kidogo utakuwa unaielewa hapa kwa hiki ambacho nimekizungumza. Maana Nandy kashaelezea pia kwamba kwenye maisha ya Bilinass wako watu watatu tu, anatamani asiongezeke mtu mwingine mpaka mwakani na waendelee kubaki watatu tu. Kuna kitu pia nimenoti hapa kwa wale ambao mnasema da, tulijua maybe unafahamu kama mpo wanne. Huenda pia Nandy ameizungumza hii kwa upande wake yeye pamoja na Bilinass, yani kwa sababu hawezi kusema wapo wanne wakati kweli wanaishi watatu nyumbani, kwani huyu wanne yuko wapi? Lakini hili ni jibu pia, watu wanasema Nandy ameitumia siku hii kujibu, kwa sababu watu wengi walikuwa wanatamani pia kufahamu jibu la Nandy kuhusiana na Bilinass kuwa na mtoto mwingine na yeye kufahamu kwamba mume wake ana watoto wawili, lakini wao kama mume na mke wana mtoto mmoja. Nandy amelijibu vizuri hili, anatamani waendelee kubaki watatu, asiongezeke mtu mwingine kwenye familia yao. Unafikiri ni kitu gani ambacho kinaendelea hapa katikati? Tulijuzwa pia kwamba Nandy na Hamisa Mobetto hawako poa kabisa, hawaongei, hawapigi story. Lakini moja kati ya vyanzo ambavyo vilipelekea Nandy pamoja na Bilinass kugombana na kutokuwa sawa, basi ni pamoja na taarifa hizi hizi za Bilinass kuwa na mtoto mwingine. Bilinass alimwaminisha pia Nandy kwamba hana mtoto mwingine, ni maneno ya watu tu. Lakini pia chanzo cha chuki ya Hamisa na Mobetto na Bilinass ni pale ambapo aliamua kumuoa Nandy. Tumeambiwa hivyo bana. Natamani nimalizie kidogo kwa sababu huu ujumbe sio kwamba umeishia hapo. Hebu nikumalizie kidogo hapa. Anasema Mungu atulinde kama leo tulivyofungua siku yako tukiwa watatu tu, basi na mwakani tuwe kama tulivyo au zaidi, kwa uwezo wa Mungu na kwa mapenzi ya dhati. Hivi hivi Bwana nakupenda sana, sina haja ya kukuelezea zaidi, na unajua na kukubali na kuaminia sana. Bana, mi niseme tu nisiongeze neno kwa sababu maybe nitajikuta na vuruga na kuharibu mambo. Nifanye tu kama hivi ndivyo mambo yanavyokwenda.
Wewe pia unaweza ukaendelea kuniandikia ujumbe tu sasa hivi kupitia Hot Chamber, tukaenda saa itakuwa fresh tu. Mimi na